Diana, kwanza hongera sana, msimu wa 5 tuzo zimefanyika siku hii ya leo. Hongera.
Asante sana.
Tunaomba tufahamu mpaka tamati imefika, tuzo zilikuwa za aina gani kwa wewe mwanzilishi, zimefanikiwa pia kiasi gani?
Namshukuru Mungu kwamba zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni kazi ngumu ambayo sio nyepesi kuifanya, na kuifanya kama mimi, kama Diana, kama individual sio kitu chepesi. Nashukuru Mungu kwamba nimepata mikono ya watu wengi, makampuni mengi yamenishika mkono, serikali, tumeweza kufanikisha shughuli. Yeah.
Msimu wa 5 umeisha, labda umeacha taswira gani kwa wahudhuriaji pamoja na wale washindi kwa siku hii ya leo?
Nadhani taswira kubwa ni kwamba tunazidi kuacha ujumbe kwamba Consumer Choice ni brand ambayo inaendelea kukua na ni brand ambayo inaendelea kupaza sauti za wateja, na hicho ndo lengo letu tulilokuja nalo na ndilo tutakaloendelea kulisimamia.
Msimu wa 5 umeisha, labda tuzungumze kidogo kwa makampuni ambayo yameshiriki na mengine. Tuzo hizi zimeenda kuongeza chachu kiasi gani kuelekea msimu ujao kuwa mgumu zaidi wa tuzo kwa mwaka 2024?
Nadhani picha kubwa tu ni kwamba tuzidi kuongeza ushirikiano na wateja ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kuthaminika na wateja kila mwaka. Yeah.
Okay, sawa. Kitu gani hasa, kitu kipi ambacho umediscover leo kwenye tuzo hizi ambazo zimefanyika kwa msimu wa 5?
Nadhani kila mwaka kuna kitu kipya cha kujifunza. Yeah, kikubwa ni kwamba mengine ni internal management tumejifunza, tunazidi kuyachukua na kuyafanyia kazi. Yeah.
Okay, sawa, kitu gani watu au Watanzania na Waafrika kwa ujumla ambao wanafuatilia tuzo hizi watarajie kutoka kwako sasa?
Watarajie kwamba tutaendelea tunashukuru kwanza kwa support. Sasa watarajie kwamba tutaendelea kuongeza juhudi, ufanisi ili kwamba hatuwaangushi, kila wanachokipenda kiendelee kuwepo na kiendelee kuzidi kufikia viwango vyao wanavyotarajia. Ndio.
Asante na tukutakie usiku mwema.
Asante sana.
Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.